Dunia yetu, na mimi ninaongea nikiwa Tanzania nikitambua kabisa kwamba hiki kitu tumeanza kukiona Januari mwaka huu. Sawa. Na of course kuna issue za lockdown na vitu kama hivyo, lakini kuna kesi ambayo imetuijia katika meza yetu na leo nataka tuiongelee. Lockdown ina maana gani? Kwamba watu wote hamwendi mashuleni, mnakaa nyumbani. Kwa hiyo watoto walikuwa hawaendi wanaenda mashuleni, sasa hivi wanakaa majumbani, baba yuko nyumbani, dada yuko nyumbani na vitu kama hivyo. Tulikuwa hatujui kwamba kumbe watoto wakienda mashuleni na watu wakitawanyika, vitu vingi sana vinaepukika ndani ya nyumba. Lakini vikiwa ndio tumelokiwa sasa, ndio pale unyama wetu unaanza kuonekana. Kuna vitu vya kutisha ambavyo vimetokea, na nitamwachia mwenzangu Violet aweze kutusomea hiyo barua ambayo tumeipata au message ambayo ilikuwa inaforwardiwa, lakini tuliforwardiwa na sisi pia tuisome, alafu uweze kuangalia tatizo lililoko katika issue au lililozaliwa katika issue nzima ya lockdown.
Na kwenda moja kwa moja kwenye ujumbe tuliotumiwa. Juu kaanza na salamu.
Sawa.
Ametusalimia huko kote, salamu za kawaida. Naanza kwenye topic yenyewe sasa. Anasema tangu mamlaka zimezuia madarasa watoto wasiende shule, nimewazuia watoto wangu wasitoke nje, wamefichwa tangu mwanzo. Kuna msichana tu wa usafi ambaye huwa anakuja kufanya kazi na kuondoka.
Sawa.
Na kwa watoto ninawaangalia kwa ukaribu sana, lakini leo nimezidiwa, nimeelemewa na hichi ambacho kimetokea.
Okay.
Kila mwezi huwa naangalia kama binti zangu wako salama, sababu binti mkubwa mara nyingi huwa na maumivu sana ya tumbo anapokuwa mwezini. Hivyo huwa namsaidia kila muda. Lakini cha kushangaza, mwezi wa 4 hakunionyesha chochote na nikagundua dalili za mwanzoni za ujauzito. Ana maana aligundua dalili za ujauzito kwa binti yake.
Oh my God.
Hivyo jana asubuhi nikamwambia anipe mkojo wake kidogo tu ili niupime. Na majibu yakaja chanya.
Jesus Christ.
Nikanyamaza. Jioni nikaenda chumbani kwake ili tujadiliane naye tena kwa upole tu kujua ni nani anahusika na huu ujauzito. Kilichonishangaza sana, machozi yakawa yananitiririka, yeye akilia, yani mama mtu analia na mtoto analia. Akaniambia kwamba ujauzito ni wa kaka yake.
Kaka yake wa kuzaliwa naye kabisa.
Yes, mama ana watoto watatu. Wa kike wawili, wa kiume mmoja. Huyo wa kiume ndo mkubwa.
Okay.
Aha. Na kwamba tangu kusitishwa kwa masomo, hicho ndicho wanachokifanya nyumbani.
Asante.
Wakati ambapo sipo nyumbani. Na pia hata mdogo wao naye anafanya. Na
Watoto wana umri gani?
Miaka 13.
okay.
Mkubwa miaka 10.
Okay, mvulana ana miaka 17. Wasichana hao wawili, kakubwa kana miaka 15 na mdogo ana miaka 13.
Okay, twende.
Sasa huyu kashanitoa tena mwenzie. Machozi yakawa yanatiririka wakati ambapo sipo nyumbani, na hata mdogo wao pia kaanza kufanya. Na pale nilipokumbuka kuwa na yeye ni binti mdogo, hajaingia mwezini kwa muda mrefu, sababu yeye alivunja ungo akiwa na miaka 11. Siku hizi watoto wanawahi. Kwa hiyo nikamfanyia vipimo na yeye pia. Kwa bahati mbaya, the same same answers.
Majibu pia chanya.
Majibu pia ni chanya. Kwa mara nyingine nikawa mpole vile niwezavyo, nikamuita kijana wangu kuuliza juu ya kilichotokea. Alikiri ana mahusiano na dada zake na hayupo nyumbani tangu usiku uliopita, na sikusikia chochote toka kwake. Nahitaji sana ushauri wenu. Nimechanganyikiwa, ninaona ndoto zangu zikizimika baada ya miaka mingi ya kuhangaika. Mume wangu amefariki tangu mwaka 2009 na mimi ndiye mhusika wa kila kitu kwa watoto wangu.
Achishia hapo hapo. Yaani mimi sijui kama wamama tusali, sijui tulie, sijui tucheke. Yaani hebu naomba uiparaphrase your story tena, usisome, wewe elezea tu.
Mwisho kuna kitu kaongea hapa, naona pia kitananili. Nilifikiri juu ya kuwatoa mimba. Lakini mimi ni muamini wa imani yangu na ninamwamini Mungu, hainiruhusu kufanya hivyo. Hakuna dini inaruhusu kutoa mimba.
Isho ngumu.
Kwa kifupi, bila kusoma, huyu mama alikuwa na watoto wake, mkubwa na miaka 17, kuna wa 15 na 13.
Na kuna wa 13.
Tunajua hizo age hapo katikati, Bado wadogo.
Yeah.
The young and the restless.
Yes.
Na kwa sababu ya lockdown sasa.
Na kwa sababu ya lockdown, unajua mama uko kazini, watoto wako wanatumiwa homework, home package kwenye simu wafanye, kumbe wenyewe wanayao wanayoyafanya. Kaka katia mimba wote wawili. Na wote ni watoto wa kuzaa yeye.
Watoto wake wote watatu hao.
Magumu
Wote watatu ni wa kwake.
Sasa yani hebu ngojeni niwaambieni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu, hii corona ndiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu anafanya mambo makubwa Tanzania inaondoka, lakini imekuja na vitu vya ajabu.
Lili.
Mimi
Mimi kwa ngoja nitoe nani yangu Aunty Sadaka.
Sasa
Wakati ule wa corona kuna vitu tulitakiwa tukae tukumbushane watu.
ya maadili.
Sisi kwenye grupu letu hichi kitu dada Asha Baraka namtaja kwa jina, alituelezea kitu kama hichi. Jamani, sasa hivi ni wakati wa lockdown. Kwa hiyo nakuombeni watoto wetu wote wanakusanyika kwenye nyumba kwa pamoja, tuwaangalie sana watoto wetu wa kiume na wa kike, na hasa wanapokaa pamoja.
Na wa kike,
Na unajua na watoto wanakuwa boarding wakiwa mbalimbali, hata ule ukaribu wa udugu unakuwa umeondoka katika mioyo yao.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Inakuwa mtu mnakutana mara moja moja. Kwa hiyo ule ukaribu wa kwa huyu ni ndugu yangu, yale machungu ya undugu yale yanakuwa hayapo. Kwa hiyo wanapokutana pamoja wanaonekana kama wanajiona kama wamekutana wapenzi, kama vile marafiki
marafiki
Marafiki, hofu haipo.
fulani. Kwa hiyo wanaweza kujenga hawana hofu wa yule. Kwa hiyo alisema jamani, tuangalie sana watoto wetu. Kwa kila wakati ule ujumbe wanaupitisha kwenye ile group.
unatembea,
Na hisi kwa upande wetu kama mle kuna wazazi, nadhani watu walipata akili ya kufunuka.
walipata akili mapema
Lakini kwa upande wa wengine, kwa sababu hili jambo sisi hatuna uzoefu nao, hili la lockdown limetokezea safari hii, imetokezea mambo kama hayo, tulitakiwa tukae tujikumbushe vitu kama hivi. Na hii pia itatupa fundisho kuwa tuwe tunawaangalia watoto wetu, tusiamini kama huyu kakake huyu dadake.
Fundisho.
Na mara nyingi sasa sisi kama sisi watu wa ng'ambo, sisi watu wa ng'ambo tulolaliwa katika malezi ya ng'ambo, yani niseme ni watu wa ng'ambo, yani sisi tunaitwa watu wa Uswahilini, tunaitwa watu wa Uswahilini wenye maisha yetu yako kidogo yako chini.
Ng'ambo ndo wapi? Ng'ambo ndo wapi? Ng'ambo ndo Uswahilini.
Mara nyingi kina nani wazee wetu wana chumba kimoja, vyumba viwili. Chumba kimoja hicho wanalala watoto wa kiume na watoto wa kike. Hii
Ndo mbaya.
Mbaya, ni mbaya
ni mbaya sana.
Nilichokuwa nataka kusema kabla hajaongea Bi Hadija, imetushtua kwa sababu imetokea kama ilivyotokea, na tunaongea kwa sababu, na pia tunapata nguvu ya kuongea kwa sababu ya lockdown.
sana.
Lakini naomba nikwambie hiki kitu sio kipya, sio kipya.
Kabisa.
Ndani ya nyumba zetu kipo, kipo. Tukubaliane, tuambiane tu
Lazima,
Na kukubalia kiko.
ukweli.
lazima.
Watoto kwa watoto saa nyingine hawafanyi kimapenzi, wanajaribu kwa sababu ndiyo age yao, wanajaribu hebu lakini au wanaweza wakawa wamekaa, si wote watatu wako wanaangalia labda sinema au kitu gani, sawa, ambazo zina hivyo viashiria.
Yeah.
Tujaribu.
Mm-mm.
Tujaribu. Hebu angalia yule alifanya hivi, anafanya na mwingine. Hebu angalia na huyu alifanya hivi. Kwa hiyo
Lakini Anti Sadaka, mtoto wa miaka 15 huyu hajaribu, huyu ni mtoto mtu mzima.
Hajaribu anti. Miaka 15.
jamani, naomba niwaambie,
15 years ni mtu mkubwa.
look here Lily, miaka 15 ni mtu mkubwa,
Mm.
Ni umri wa kubalehe huo.
Mm.
lakini muangalie huyu unayemwita mkubwa ni kitu gani anakielewa kwenye maisha.
Si mkubwa hivyo.
Kwa sababu mi naongea sana na watoto, wanakuambia hivi, namna peke yake ambayo wazazi wanaongea nao huwa wanawaambia hivi, usicheze na wavulana, ukicheza na wavulana utapata mimba.
Mm. Yeah.
Sawa. Bahati mbaya kucheza nao, hawachezi nao mpira, hawachezi nao sijui kidalipo, hawachezi nao karata, hawachezi nao game.
Mm. Mm-hmm.
Nimeambiwa nikicheza nao nitapata mimba, na waogopa.
Kwa hiyo unawaogopa.
Lakini kwenye jigijigi hii sijaambiwa kama ni mchezo, ndio ufahamu wao.
Ah, nimekuelewa.
Kwa hiyo tunapokaa, ni kweli kabisa tunaweza tukawalaumu kwamba watoto wamekosea. It's true, wamevunja amri ya Mungu. Si wameshaenda hao wote watoto wameshaenda mafundisho, sawa?
Yeah, kabisa
Maanake ni kwamba wamefundishwa kwamba kuzini ni dhambi, sawa?
kwamba kuzini ni dhambi. Yeah.
Lakini katika maisha ya kawaida ya kila siku, muulize mtoto gani aliambiwa amri ya sita usizini, maana yake ni nini?
Hamna.
Lakini naomba ni anti unitie akili hapo. Sasa hivi watoto wetu wa kike wanawahi sana kuvunja ungo. Yaani hata darasa la 4 bado mdogo kabisa amevunja ungo.
Ndio, ndio.
Miaka umri ni miaka 9.
Unapomfundisha huyo mtoto.
Kwa sasa hivi mtoto wako akifika miaka 9, subiri.
Okay. Sasa unapomfundisha huyo mtoto kwa habari labda ya usafi, kujitunza katika ile hali na nini, huyo mtoto ambaye ni mdogo kabisa miaka 9 unatakiwa uanze kumweleza hiyo ya kuwa kwamba
Yeah, na
Unamwambia
Kabisa,
inabidi tuwe tunaongea na watoto
kabisa,
kabisa,
kwa sababu unajua.
lazima umwambie kabisa.
kabisa.